Ambaye anaimba vizuri, ana kipaji, lakini pia anajua kuandika na ni ambaye amekaa muda mrefu sana kwenye struggle kwa ajili ya muziki wake. Kwa hiyo na mimi ni mwanamke ambaye napenda kusupport na kuinua wanawake wenzangu. Najua uonekano wangu wa kuwepo hapa inaweza ikaleta thamani au ikachangia baadhi ya thamani kwake au ikamuonyesha kwamba okay, Lulu anathamini ambacho anakifanya.
Yeah.
Kwa hiyo that's why nikaona bora nije hapa na kumsupport, right?
So pengine before, kabla ya kuja hapo, ulishawahi kuwa na mawasiliano naye na ulikuwa unamshauri nini kwenye muziki, kwa sababu wewe umeanza?
Ni ya kawaida tu kama vile tunavyoongea girls talk, yeah.
Yeah.
Tulikuwa tunaongea kawaida. Yeah.
Nice. Watu wanasema watoto wa kike huwa ni wachache sana kwenye game, na inapotokea anatokea mtoto wa kike mwingine anabebwa, inakuwa threat kwa wasanii wengine. Ni threat kwako Zuchu?
Hapana, wanaofikiria hivyo ni wapumbavu. Yes, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake.
Yeah. Yes.
Zuchu hawezi kuwa Lulu na Lulu hawezi kuwa Zuchu ever.
Yeah.
Na ndio iko hivyo.
Yeah.
Zuchu ana nafasi yake na mimi nitakuwa na nafasi yangu. Na ndio maana mimi mwenyewe nimekuja kwenye game na wamenipokea. Ambao hawajanipokea it's up to them, na maisha yangu yanaendelea na game inaendelea. Kwa cha msingi ni kutokuweka ile kwamba fulani hivi, ile kufanya hivyo, wasanii wenyewe wa kike ni wachache. Alafu ikianza kuwekewa competition tunawekewa kwamba ile kwamba huyu mbaya mbaya, mnawekeana chuki. It's not good. Tunakuwa tunazidi kupungua.
Hatufiki.
Yes.
So ongezeko la watoto wa kike kwenye game unalionaje?
I think it's good kwa sababu inaongeza competition na mtu ili azidi kukua lazima apate competition. Bila kupata hizo competition uta relax. Kwa hiyo I think it's very good.
Kitu gani special kama Lulu Diva unakiona kwa Zuchu kinamtofautisha pengine na nyinyi wasanii wengine ambao wamewakuta?
I think pia ni kutokana na kuna wasanii wengi wa kike ambao wao wanaimba tu lakini hawaandiki. Hata mimi ni mmoja wao, si naandika sana. Naandika baadhi ya times. Kuna muda naandika, kuna muda naomba nisaidiwe, lakini yeye all the times anakuwa anapenda sana kuandika. Na hata kipindi ambacho kabla hajaingia, hajatolewa official, nishe kuongeaga naye kwa ajili ya kuniandikia nyimbo na ashe kuniandikiaga nyimbo, lakini sema sijai kuitoa. Kwa hiyo ni msanii ambaye namuona ana kitu cha pekee yake na cha kipekee pia. Yeah.
Lulu Diva, sasa hivi wasanii wa kike wanaongezeka kama hivi Zuchu, lakini hawa waliopo tayari tunaona kuna misunderstanding sasa hivi. Kama ukipita mitandaoni utagundua kuna kitu kinaendelea kati ya Nandy na Gigy. Hii kama wasanii wa kike na mkiwa mko wachache na Zuchu ndo huyu ameongezeka, mnamwambia nini nyinyi?
Nani nimwambie nini?
Zuchu na nyinyi kwa ujumla, hii haya mabifu ya wasanii wa kike,
Tumwambie Zuchu au tunamwambia nani sasa? Watu ambao kwenye game?
watu ambao wako kwenye game, lakini pia Zuchu anakuja anakuta hiyo migogoro.
No, mi nadhani wote tunahitaji tupendane, tusapotiane ili kusudi tuzidi kukuza game yetu, tuipeleke mbali zaidi.
Yeah.
Unaona wenzetu wa Nigeria wanashikana mikono, yani wana tabia ile ya kubebana. Mimi nimeshawahi kwenda Nigeria, naingia club kuanzia naafika mpaka naondoka, hakuna nyimbo ya nje imepigwa hata hii ni moja. Ni zote zinapigwa ngoma za Nigeria za kwao, wanaamini cha kwao na wanakibeba cha kwao.
Za kwao.
Sasa kama sisi wenyewe kwa wenyewe tukianza kugombana hivi hatuwezi kufika.
Yeah, very true.
Yes.
Jina lako pia lilitajwa miongoni mwa watu ambao wanatajwa kwamba walinyang'anywa dem na Nandy. Lina ukweli?
I think it's the right time kuongelea hivyo vitu hapa. Yes.
Sawa, labda la mwisho Lulu Diva.
Yeah. Yeah.
Sawa, leo umekuja kwenye event kubwa kabisa ya Zuchu.
Yeah.
Nataka kufahamu kwako wewe, unajua kuna vile vitu ambavyo vinafanyika kwenye mtu anafanya kwenye industry vinakutia hasira, sio kwa ubaya, maybe vinakutia njaa nayo kufanya
Yeah.
Motisha.
motisha. Yes. Niambie kitu gani ambacho unaona Zuchu anakifanya kwako wewe unaona kinakumotivate?
Of course, yani ile tu kaingia kwenye game, katoa EP yake, ngoma kali zote, alafu isitoshe mapokezi yake, the way ambavyo anakuwa mbunifu, anatoa nyimbo ambazo kwa kipindi hiki tunaenda kwenye kipindi cha uchaguzi, anatoa nyimbo ambazo ndani yake vitu ambavyo amevizungumzia ni vya kweli kabisa na wananchi wote tunaviona ambavyo amevifanya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nadhani hicho ndio kitu ambacho nakipenda na kinani inspire pia, lakini all in all namwombea aendelee kila la heri.
Cha mwisho, unahisi mtu kuwepo kwenye management ndo inaweza kuwa ni sababu moja kubwa inamfanya aweze kufika mbali, ama unahisi ni kitu gani?
Yeah, of course. Ukiwa kwenye management unakuwa katika mikono salama, unakuwa na watu. Asikwambie mtu, ili uweze kukua lazima uwe na timu ya watu. Ili uweze kuwa mkubwa zaidi lazima uwe na watu nyuma yako. Na wingi ni bora zaidi kuliko ukiwa peke yako. Ukiwa peke yako utafanya tu kitu kidogo, lakini mkiwa wengi mtafanya kitu katika hali ya ukubwa zaidi. Asanteni sana, niwatakie.